And now from one market to the other, the cost of tomatoes has risen nearly threefold in the last few months. This has been linked to the increased rains, which has affected the crop at the farms. Let's cross over to Marikiti Market to get a deeper sense of whether this has affected sales in any way. KTN's Abi Agina now joins us with more.
The cost of basic commodities is said to have gone up, and we are now at Marikiti Market to establish how true is this, with many Kenyans claiming that the cost of specifically tomatoes has gone up by 10 shillings, with one tomato going for 10 shillings. We want to speak to some of the traders here at the Marikiti Market. Jambo, habari ya leo?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitangwa Eden Hazard.
Naambiwa nyanya bei imepanda, sijui kama ni ukweli ama mambo iko aje?
Ya, nyanya imepanda na lakini Wakenya wananunua tu. Wezi kula roiko. Watafika tu bei.
Nyanya moja unauzaje?
Nyanya moja? Eni. Kama hii ni mbao, hii ni 15.
Hebu rudia.
Hii ni mbao, hii ni 15. Niko na rahisi tu.
Hebu. Nyanya moja ni mbao.
Hii ni mbao.
Ni nyanya ndanunua ama ni sukuma ndabai?
Sasa ndio mjanja. Hii lazimishwi.
Nyanya mbao. Alafu hiyo ingine ni ya pesa ngapi?
15.
Hebu leta ya 15.
Ndio hii.
Alafu hiyo ingine?
Gani?
Hiyo ingine kuna mbao na 15.
Ndio ya 10.
Hey.
Maisha iko sawa.
So we can clearly see kuna nyanya ya 20 shillings, kuna nyanya ya 15 na kuna nyanya ya 10 bob. Bei ilikuwa hivi last year ama imepanda hii mwaka?
Imepanda hii mwaka.
Ni mvua imefanya ama ni nini imefanya bei ikapanda?
Hatuwezi sema ni mvua, ni maneno ya Mungu juu. Vitu ziko na bei kali ama aje?
Lakini sasa venye bei imepanda unauza zaidi ama?
Wanakula kula juu hawezi kosa kula nini nyanya.
Sawa sawa. Kwa hivyo watu wazidi kukuja kununua nyanya.
Watu wazidi kukuja. Ni bure. Sawa.
Asante, asante. Nifungie nyanya ya so hapo basi.
Wazi wazi.
Nifungie ya 100.
Mia mia. Sufuna. Ako sude. Sude.
So clearly that is the state of affairs in the Marikiti market, and of course a lot of expectations when it comes to hoping that the prices will come down eventually. Reporting for KTN Business, I'm Abi Agina.
Wow. Mbona nyanya imepanda? Ni mvua ama ni nini? Hapana, ni mambo ya Mungu. What an answer indeed, but we've seen.